Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, tuko hapa jijini Mwanza katika kijiji kinachoitwa Nyashishi. Tunatumia lugha ya kijiji, lakini ni eneo ambalo limejengeka sana ndani ya wilaya ya Misungwi, lakini ni jirani na jiji la Mwanza. Kutoka hapa kwenda Mwanza ni karibu kuliko kutoka hapa kwenda makao makuu ya wilaya Misungwi. Katika eneo hili kama mnavyoliona, tunatarajia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kuanza ujenzi wa msikiti pamoja na madrasa na nyumba ya mwalimu. Msikiti huu utakuwa unatambulika kama Masjidi Zainab, na leo insha Allah tumekwisha ongea na watu wa tipa na hivi sasa wataanza kumwaga mawe katika eneo hili, hali ya kuwa ni maandalizi kwa ajili ya kuchimba msingi wa msikiti. Lengo la kutoa video hii ni kuwahamasisha ahlul khairi, watu wenye kupenda kheri popote walipo duniani, waweze kushiriki katika kheri kubwa hii, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi wale ambao mmemwamini Allah, je, nisikujulisheni biashara itakayokuokoeni kutokana na adhabu iumizayo? Jibu la waumini ni kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema tujulishe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatujuza biashara hiyo, anasema tu'minuna billahi wa rasulihi. Biashara yenyewe kwanza ni kumwamini Allah na mtume wake, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, na kufanya juhudi na kupigana jihadi katika dini ya Allah kwa kutumia mali zenu na nafsi zenu. Kwa hiyo kuna jihadul amwal na kuna jihadun nafsi, kuna jihadi ya mali na kuna jihadi ya nafsi. Mara nyingi jihadi ya nafsi ni kujizuia amma naha Allahu anhu, kunako yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuyaendea yale aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habsu nafsi, unaifunga nafsi yako, hii ni jihadu nafsi. Lakini jihadul amwal, jihadi ya mali ni kutoa pesa zako kwa ajili ya kujenga misikiti kama hivi, kujenga madrasa ili watoto waweze kusoma Qur'ani, waweze kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninakuiteni ndugu zangu munaonishuhudia katika kheri kubwa hii, ninakuiteni katika lile jambo ambalo litakupeni uhai hapa duniani na akhera. Kuna mambo ambayo yanaweza yakampa mtu uhai duniani, lakini baada ya kufa tena hawezi kuwa hai katika maisha ya barzakhi. Lakini wapo ambao wanakuwa hai duniani, lakini hata baada ya kufa pia wanakuwa hai. Mtu wa kheri hata siku moja huwa hafi, kwa sababu mambo yake hupata yakaendelea. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anapokufa mwanadamu basi amali yake pia hukatika, isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza akasema ni sadaqatun jaria, ile sadaka yenye kuendelea. Unaweza ukawa umekufa wewe, lakini msikiti upo, watu wanaendelea kuswali. Umekufa, madrasa iko, vijana wanajifundisha Qur'ani, wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni kana kwamba wewe uko hai. Lakini pia mwisho kabisa ni kuacha mtoto mwema atakayekuwa anakuombea dua, na watoto wema wanapatikana katika vituo kama hivi. Kwa hiyo inshallah, una sadaka yako, si lazima utupe pesa, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo, ukasema mimi ninachotaka bana ni kuleta kokoto, ni kuleta mawe, Yani yale material yale kwa ajili ya ujenzi, au wewe mwenyewe unasema kwa hatua hiyo nimefikia, mimi na uwezo wa kuujenga msikiti mzima, unaruhusiwa. Kwa hiyo insha Allah tunakuombeni ili muweze kuchangia katika kheri kubwa hii. Eneo hili ni Nyashishi, wilaya ya Misungwi, jirani kabisa na jiji la Mwanza kama mnavyoliona eneo hili. Kwa hiyo inshallah kwa wale ambao wanaweza kuchangia katika kheri hiyo wanaweza kuwasiliana na namba zinazopita hapo. Inshallah kwa haya machache, ninaye ndugu yangu hapa Sheikh Ibrahim, na yeye pia anaweza akasema lolote kwa ajili ya kuwahamasisha watu wa kheri kuweza kushiriki katika kheri hii kubwa inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama mlivyokwisha kumsikia shekhe ambaye yeye kwa juhudi zake na jitihada zake binafsi ameweza kununua ardhi hii. Sio sadaka imetolewa na mtu, ni yeye mwenyewe kwa juhudi zake, baada ya kuja kufanya analysis au investigation katika eneo hili na kugundua waumini wa Kiislamu kwanza sio wengi sana, lakini hao hao wachache wanakuwa wanatoka eneo la hapa kwenda mbali kusali jamaa au kusali Ijumaa. Mfano kama mwezi huu wa Ramadhani wanapata shida sana. Sasa Sheikh alikuwa amenunua ile eneo kwa ajili ya kujenga nyumba yake ya kuishi, lakini ameguswa akasema kama nyumba ya kuishi ninayo, kwa nini nisijenge msikiti hapa? Sasa tayari ametoa eneo hili. Ni wewe msikilizaji ambaye unatutazama au unatusikiliza sasa hivi kuguswa, kwa sababu tunashuhudia watu wanawekeza kwenye Simba, watu wanawekeza kwenye Yanga, watu wanawekeza kwenye mziki. Wekeza kwa Mwenyezi Mungu, na uzuri wa jambo ametuwekea milango wazi. Kama unataka kuja kujenga, uchukue thawabu zote, karibu, namba hizo hapo chini. Lakini kama unataka kutoa sadaka ya mkokoto, unataka kutoa simenti, unataka kutoa bati, chochote kinachohitajika katika uwanja huu, katika eneo hili kwa ajili ya ujenzi huu wa msikiti, madrasa pamoja na nyumba ya mwalimu, unakaribishwa. Ni lazima tuwe tunachangamkia kheri, kwa sababu sisi hapa tunapita. Unadhani wale watu ambao wamejitolea kujenga misikiti huko waliko saizi wana raha gani? Bila shaka wana starehe. Kuna watu wanakufa wanaacha baa, mtu anakufa anaacha nyumba ambayo watu walikuwa wanafanyia zinaa, lakini wewe unakufa umeweka historia ya kuchangia nyumba ambayo watu watakuwa wakimsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunawakaribisha na tunawaomba wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, jamani, tunahitaji ujenzi huu kwa watu kujitolea. Sadaka ulichojaliwa, kama umejaliwa mifuko ya simenti, nondo, umejaliwa mabati, umejaliwa mchanga, umejaliwa kokoto, ni hapa katika eneo la Nyashishi ndani ya jiji la Mwanza. Tunasema karibuni katika kheri hii. Kheri inaanza kuwaita watu wenye kuwekeza kheri. Ni kheri, lakini nawaita watu wa kheri, watu wa shari hawataitaka. Mimi naitwa Ibrahim Hamisi Mbaruku. Tuko hapa katika eneo hili kama mnavyoliona, na baadaye mtaonyeshwa. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah ni vyema basi mkaona ukubwa wa eneo hili. Sheikh Ibrahim, tuzunguke waweze kuliona. Pia mpaka wake ni huku. Taban tunakwenda.
Kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.